Amekuja ameniaga, mama, leo na mitihani miwili tunawahi. Baada hapo nimeagana naye akawa ameondoka. Baada ya muda mchache tu nikapigiwa simu, wananiuliza uko wapi? Nikamwambia bado niko kitandani sijaamka, najisikia vibaya. Akaniambia hebu amka, enda pale barabarani kwa Nkomola ukapate taarifa, tunasikia kuna ajali, inawezekana Lusajo alikuwepo hapo. Ndio nikaanza kukimbia kwenda hapo barabarani kwa Kuziwa, nimemkuta mamangu, mama Kuziwa, akawa amenipokea kiutu uzima. Baadaye akanileta hapa nyumbani, tukaenda mpaka pale Bima. Kufika pale Bima nimekuta kuna watu wengi sana. Nilivyoona rundo la watu wengi sana nikawa nimepoteza tumaini. Sasa ingekuwa ni ajali labda kidogo watu nisingekuta wamejaa vile. Tukaondoka mpaka hospitali kubwa. Fika hospitali pale nimekaa nauliza madaktari, mimi nauliza mwanangu. Baadaye akawa anapata kigugumizi namna ya kunijibu, lakini baadaye wakaniita madaktari, akasema ujikaze, tunataka tumpeleke mtoto wodini aendelee na matibabu, kwa twende ukamuone. Kaambia sawa, lakini kumbe wananidanganya. Nimeenda pale akaniambia ajali iliyotokea asubuhi, watoto wako wote wamefariki, mtoto wako na rafiki yake wote wamefariki. Rafiki yake amefia pale pale, mtoto wako amekuja amefia hapo hospitalini. Kweli kwa ni ngumu sana kwangu, nimeumia sana, ameniumiza sana mwanangu.
Ombi langu ni kwa naomba jeshi la polisi lisimamie hilo, labda kupunguza ajali ambazo zingeweza kutokea, kudhibiti hivyo vitendo vya wanafunzi wa shule ya sekondari kupanda pikipiki moja zaidi ya watu watatu.
Majira ya saa 1:30 asubuhi ya leo tumepokea miili ya watu watatu ambao walipata ajali barabarani. Wawili ni wanafunzi na mmoja anasemekana ni dereva wa bodaboda. Miili imehifadhiwa mochwari na wote watatu tayari wameshatambulika na ndugu.